Hello, hello my people. Hi guys, I hope you are doing well. I hope mnakaa nyumbani, mna sanitize, mna social distance, mkwache mrambesi kwa mnyonyesi, mnafanya nini? Mnakunywa maji ya gari kichincha, mnakwacha kwenda kukunywa mabombe senyi sijui wapi, mkae nyumbani ama it will end in premium tears. Now, kuna kitu moja iko na concern. Kuna hawa couples ama spouses ama partners muko na utumbili fulani, ugaidi. Once unaanza kusikia muntu yako anakuambia ule ni kuso, ule sijui ni kuso kwa pande gani, huyo ni kasi, wanaitananga kasi, kuso, sijui mara niko kwa kuso, we are drinking with kuso, na huyo kuso ni wa opposite sex, ni mtu opposite. Just so you know, that kuso thing is a scam. Huyo ni mtu ambaye anakula muntu yako kama lollipop. Huyo ni mtu ambayo anabadilisha mmonyoko wa udongo yako. Huyo ni mtu ambayo anakula muntu yako kama mahindi choma. So hii nonsense ya kusema this is curse, this is kuso, muende mugwache. If you work on the ground, ukiangalia vitu kwa ground, ukiangalia vizuri, ukifanya upelelezi yako, utapata huyo kuso is a total scam. So guys, women and men, can you find out that kaso kusani kaseni, huyo muntu yako anashinda akisema kaseni? We must fix this nation. Hii kukura mnakurana na cousins is a lie, is a scam. So chungana na mtu yako sasira anasema ati, oh, niko out na kuso, oh, tunakula na kuso, oh, we are going for a drive with kuso. There's no kuso there. Hao ni watu wanabadilisha fruits. All in the name of cousins. Cousin pande gani? Sijui uncle ya brother ya ndugu ya cousin yangu, ni we are cousins, sijui cousin ya brother. My friend, wake up and smell the coffee. Huyo ni mtu yako anakurwa, anatafunwa na kasi. Hiyo ni kasi, ni quotes. So, tafadhali find out. Fanya upelelezi kuwa DCIO wa maisha ya spouse yako. Kuwa mpelelezi wa maisha ya partner yako. Sawa? Kieleweke.